Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde amesema dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona ukuaji wa sekta ya madini ukiendelea sambamba na kuboresha mazingira ya wachimbaji wadogo nchini. Amesema juhudi za serikali zimejikita katika matumizi sahihi ya teknolojia na utafiti wa kijiolojia ili kusaidia uchimbaji kufanyika pasipo kubahatisha na kuwaongoza vizuri wachimbaji nchini.
Kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, moja kati ya mikakati yake mikubwa ni kuongeza nafasi za ajira kwa Watanzania kwa kufanya shughuli zilizo halali. Ndugu zangu, ninyi hapa mmekuwa mkifanya shughuli halali. Hamjamuibia mtu, hamjamkaba mtu, mnatafuta riziki yenu. Na haya ndio Mheshimiwa Rais amekuwa akiyahubiri siku zote. Vinginevyo msingelikuwa hapa, mngekuwa sehemu nyingine. Kila mtu anatafuta namna ya kuishi. Na ni mkakati wa serikali kuendelea kuongeza ajira kwa Watanzania. Na moja ya sekta inayoangaliwa kwa jicho la kipekee ni sekta ya madini. Sekta ya madini ina mchango mkubwa sana kwenye kuleta nafasi za ajira na kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa kaya na uchumi wa taifa. Hii ndio sekta ambayo kwa miaka hivi karibuni imeendelea kutoa mchango mkubwa sana katika uchumi wetu. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana na ni sekta ambayo tunaangalia kwa jicho la kipekee. Na sisi kazi ya Wizara ya Madini ni kuhakikisha shughuli za madini zinafanyika. Hiyo ndio kazi kubwa ya Wizara ya Madini, ni kuhakikisha shughuli za madini zinafanyika. Kwa hiyo katika maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa wakati ananiteua kuwa waziri wa madini, aliniambia nihakikishe na waangalie kwa jicho la kipekee wachimbaji wadogo. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa hayo ndo maelekezo ambayo mimi siwezi kwenda kinyume nayo. Mwenye dhamana nchi hii anataka kuwaona wachimbaji wadogo wanaimarika, wanakuwa, wanafikia hatua kuwa wachimbaji wakubwa. Na ndio maana ametoa maelekezo ya sisi, na yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ameshanunua mitambo 15 ya uchorongaji. Hivi sasa mnapata changamoto kubwa sana. Kila maeneo mnaokwenda mnachimba kwa kubahatisha, uongo kweli?
Kweli.
Na gharama ya kukodi mtambo wa kuchoronga hamwezi kwa gharama ya kawaida.
Kweli.
Serikali inafanya hiyo kwa niaba yenu, Mheshimiwa Rais anafanya kwa niaba yenu. Kwa ameshatuelekeza mitambo 15 ya kuchoronga tutaiweka kwenye kanda, na kanda hii ya ziwa mtambo umeshakuja upo na tuliuzindua katika mkoa wa Mara. Kwa utatoa huduma mpaka mkoa wa Simiyu. Kwa na ninyi pia mtapata huduma hiyo kupitia Shirika la Madini Tanzania kwa maana ya STAMICO. Sasa haya ni mapenzi makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais anayo. Sambamba na hiyo, ndugu zanguni, maelekezo mengine ya Mheshimiwa Rais ni kwamba Watanzania wengi wanachimba madini pasipokuwa na taarifa, na hali hii imewapelekea kupoteza mitaji yao na nguvu nyingi. Mnakutana sehemu kuna mwamba hamjui umeenda mbali kiasi gani, unaingiza nguvu zako zote, unaweka fedha yako yote, mwamba unakata, maisha yanaanza kuwa magumu. Benki yuko shingoni, nyumba inauzwa, kila kitu kinauzwa, unaanza upya. Haya ndio yamekuwa maisha ya wachimbaji wa Kitanzania. Mheshimiwa Rais ameliona hilo, ametupa maelekezo tuje na mkakati wa kufanya utafiti nchi nzima kubaini maeneo yenye madini ili tuwaongoze vizuri kuliko ilivyo hivi sasa. Watu wawili watatu wanakwenda sehemu wanagundua eneo, ndio mnajazana watu wote eneo hilo. Tumechukua muda mrefu sana kufika hapa kwa sababu kulikuwa kuna kazi lazima ifanyike. Na haya yalikuwa ni maombi ya Mheshimiwa mbunge. Kabla sijawasikiliza ninyi, Lakini pia ni maelekezo ambayo pia tulikuwa tumeshayapata kutoka kwa viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Rais. Sasa mmeniletea maombi ya shughuli kuendelea. La kwanza ambao nataka niwahakikishie, hakuna mchimbaji yoyote hapa ambaye atadhulumiwa haki yake na akapewa tajiri yoyote. Hilo jambo halitokei.
Asante.
Tuko hapa kwa ajili ya wachimbaji wadogo, ndio kilichonileta hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kuwasimamia. Kwa hiyo ondokeni na dhana kwamba kuna mtu atapewa afu ninyi mbaki kuwa waangalizi. Hilo ni la kwanza. La pili, hamtaondoka hapa. Lakini kwa utaratibu ufuatao. Mama Samia hoye! Rais wenu mpendwa, katika maelekezo yake ni kwamba hataki kuwaona Watanzania wanapata tabu katika nchi yao. Hii ni rasilimali ambayo mkiichimba vizuri inaongeza mapato serikalini na nyie uchumi wenu unabadilika. Hakuna mtu ambaye hawezi kuliruhusu jambo likaendelea, isipokuwa lazima tukubaliane mambo yafuatayo yatafanyika.
Kweli.
Mambo yafuatayo yatafanyika. Niko hapa kuruhusu uchimbaji uendelee, mtaendelea kufanya kazi hii katika eneo hili, lakini kwa hivi sasa, kwa sababu ya usalama katika eneo hili, naielekeza timu yangu ya katibu mkuu na timu yako Wizara ya Madini, kabla hawajaendelea na hali ilivyo hivi sasa, kwa sababu kwa hali ilivyo hivi sasa madhara yanaweza kutokea tena. Kwa kabla hawajaendelea, wataalamu muongoze vizuri na mje hapa muwape masharti ya nini kifanyike, muongoze vizuri ili waanze uchimbaji ambao hautakuwa na madhara. Lakini kwamba mnaondoka, haondoki mtu, mtaendelea kuchimba katika eneo hili. Hii ni ridhaa ambayo imetolewa.
Asante waziri.
Cha tatu, hapa imeridhiwa na Mheshimiwa Rais, tutatoa leseni kuwarasimisha rasmi. Mmeelewa? Sasa hivi mnachimba hapa, hakuna leseni. Hapa kuna leseni ya utafiti, leseni ya mtu hii kisheria. Hii ni leseni ya mtu kisheria. Ninyi hamwezi kuchimba juu ya leseni ya mtu, sheria inakataza. Lakini tumekubaliana baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba hapa lazima hawa wachimbaji tuangalie katika jicho la kipekee. Mtaendelea kuchimba, tutatoa leseni, lakini kwa masharti ambayo nimeyasema, ni lazima kwanza mpaka timu yangu iweke mazingira sawa ya usalama ndiko shughuli ziendelee. Siwezi kuruhusu hivi sasa katika mazingira yaliyopo mpaka timu hii ikae ifanye jambo hilo kwa uharaka. Sasa uharaka huo sio kwangu mimi tena, uharaka huo ni wa kwenu ninyi. Kwa hiyo tutafanya mambo yafuatayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia ofisi yako ya mkuu wa mkoa utajua utaratibu mtakaoweka. Hakikisheni ndani ya muda mfupi ujao inatengenezwa kikundi hapa kwa ajili ya sisi kuwapatia leseni. Mimi kikundi kikiundwa, katibu mkuu, leseni isizidi Ijumaa hiyo imeshatoka, watu waanze kuchimba rasmi hapa. Kwa tutatoa leseni hapa.